Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, mtazamaji wa Judges TV. Jana kulikuwa kuna game kali sana ambayo imechezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tuliwashuhudia mabingwa wa kihistoria Young Africans na wakimenyana vikali dhidi ya Namungo kutoka Lindi, ambapo mechi hiyo ilipigwa majira saa 1 jioni, saa 1 usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo ambayo ilitoka suruhu ya goli 1-1, goli ambalo lilipigwa toka Yanga Carlinhos dakika mapema kabisa, pia na goli la kusawazisha la Namungo lilipigwa na mchezaji anaitwa Steve, goli murua kabisa. Magoli yote yalikuwa mazuri, unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni kukata na shoka, mechi ambayo ilikuwa anataka Yanga kuwaweka kileleni au Namungo kuwa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Kama unaweza kushuhudia, Yanga saizi wapo nafasi ya pili, wakiwa chini ya Azam ambao wakiwa nafasi ya kwanza, na nafasi ya tatu ikishikwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Katika mechi ambayo kocha wa timu ya Namungo Morocco, Hemedi Morocco, alikuwa ni mechi yake ya kwanza na ngumu kusimama katika dimba la Mkapa pamoja na kuisimamia timu hiyo ili iweze kuisimamia timu hiyo kuiongoza katika michezo ya ligi. Lakini leo nimekuletea tathmini fupi ya mchezo ambao umechezwa jana katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mechi Hemedi Morocco kwa kuanza mechi ambayo Hemedi Morocco alifunga kunako kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili alisimama kwenye kile kile alichokiamini, ilimpa maswali mengi Cedric Kaze ambaye ni kocha wa Young Africans. Kaze aliplani mechi yake vyema na wachezaji wake wengi walimwangusha, hawakuwepo mchezoni muda mwingi, na dhahiri Kaze alibaki kuduaa tu. Sare ya tatu mfululizo sio kiashiria chema kwa kweli kama una ndoto ya ubingwa. Edward Manyama alijitwalia Tuisila Kisinda na kumtembeza vile anavyotaka wakati akipanda kuisaidia mashambulizi. Kama sio vululu vululu za washambuliaji wake angekuwa na assist leo. Kwangu ndiye mchezaji bora wa mchezo huu. Kibwana Shomari kwangu ndiye mchezaji wa Yanga aliyekuwa mchezoni mwanzo hadi mwisho wa dakika 90. Kile kitendo alichokifanya kilikuwa ni sahihi kwa kiwango chake. Anaimarika vyema kila uchao na si ajabu akawa ndo beki mwingine anayekupa mashaka kwa upande wa kulia nchini kwa sasa. Fredrick Tangalo alisambaratisha Yanga kwenye kiungo chao. Aliwalazimisha Feitoto na Mukoko kupoteza mawasiliano yake kwa uchezaji wake na nidhamu yake kubwa dakika zote 90. Kupoteza mawasiliano ya uchezaji wake kwa dakika zote 90 kubwa kwa dakika zote 90. Aliwapunguzia majukumu mabeki wa Namungo. Yule Carlinhos, nitakawia sana kuwaelewa watu wanaosema sio mchezaji. Bahati mbaya yupo katika nchi ya wapenda mambo mengi. Ana maamuzi yake magumu ambayo kama striker wa Yanga angekuwa anafika katika eneo lake angenufaika. Bigirimana Blaise, kando na kukosa tuta, leo aliwapa shida Namungo mara kadhaa. Alilazimisha maamuzi mengi yasiyo na manufaa kwa timu yake. Alikuwa anawaza kuifunga Yanga kuliko kuisaidia Namungo kupata magoli. Ni mchoyo. Mukoko Tunombe jana haikuwa siku njema kwake. Zaidi tangu kuwasili nchini hakuonekana kuwa kwenye kiwango chake cha kawaida dakika zote 90. Ni Kaze pekee ndio anayejua kwa nini alimaliza dakika zote 90. Alikuwa mzito kukaba na kushambulia. Mgunya na Protas ni mabeki katili dhidi ya washambuliaji mbabe. Walimweka Sapong mfukoni na leo hatari yake haikuwa iliyozoeleka. Hawa viumbe walituma na ya kutolea. Utaipoteza Yanga, ila Faisal atacheza kwa ubora wake ule. Hakuna mchezaji anayeishi katika akili ya Kaze kama huyu. Wameshaanza yale yale ya msimu uliopita, atafukuzwa mtu shauri yake. Hiyo ni tathmini fupi ambayo inahusisha mechi ya jana baina ya Young Africans pamoja na Namungo FC kutoka Lindi. Jana ilikuwa ni kipute cha maana kama ulishuhudia, Yanga ameshindwa kwenda kileleni na kubaki katika nafasi ile ile ya pili akiwa amebakia.
akiwa na pointi 25, nyuma ya Simba akiwa nafasi ya tatu akiwa na pointi 23. Sasa mbio ya ubingwa imenoga na watu wanaweza kusema bado game ni mbichi na bado ligi ni mbichi. Tusubiri kuona. Jina langu naitwa Teofili Mbunda. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu ili kupata video zote ambazo zinakuja katika channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification. Usisahau pia kulike, kushare na kucomment. Like.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.